Assalamu alaikum. Leo tutaonyesha jinsi ya kupika muhogo wa nazi na sukari. Kwa hivyo kwa mahitaji yetu itakuwa ni muhogo na nazi. Tutakuwa na nazi nyepesi, yani matusa, na nazi zito, yani bubu. Na vile vile tutakuwa na sukari, na hizi ni zabibu za kukausha ama sultanis, na iliki nimeiponda ponda tu roughly, yani sikuisaga ikawa smooth. Kwa hivyo moja kwa moja tutatia tui lile jepesi kwenye muhogo, kisha tutanyunyizia na ile sukari, alafu tutatia na iliki, kisha tutabandika kwenye moto. Ukishachemka vizuri kama ambayo ni moja inaenda kuisha, tutatia zile sultanis, kisha tuiwache sasa mpaka maji yawe yamekauka, yani yamebaki kidogo, ndio tutie tui zito. Sasa hapa maji yameshakauka na pia mhogo wetu umeiva, yani uive laini, iwe kijiko tu kiwe kinapita namna hiyo. Tutanyunyiza lile tui letu zito. Sasa tukitia tui zito hatutofinika, tutawacha tu ichemke yenyewe mpaka lile tui lishikane. Haya, hogo letu lishaiva, liko tayari, na pia tuiona limeshikana yani. Sasa hapa tutaipua tupakue. Haya, hogo hilo tayari tumeshalipakua, tunalitilia na tui, yani tutaka ni raha, yani ukilila liwe na tui tui liwe jingi yani. Lakini ukipenda sasa muhogo wewe unaweza kuutia kwenye friji ukawa baridi, ama ukauacha upoe tu, utaula vile unavyopenda. Pia kama wapenda moto pia ni sawa, lakini mimi huwa naupenda upoe poe kiasi. Na mhogo huo mzuri sana, tauonesha mmoja, yani namna wa kuvurunya. Basi ikiwa namna hiyo, utaongezea na supu namna hii, na mhogo umeiva kabisa, yani ni mlaini ndani mlaini, lakini hatukuacha ukaiva yani mpaka ukavurugika. Ukivurugika huwa hauna raha tena. Yani hii ndo raha yake sasa. Naona mtamu sana sana sana. Karibuni tena jikoni kwangu inshallah, mapishi mengine siku nyingine. Shukran.